Masuala ya shule pamoja na wanafunzi. Haya mengine yote yameshaongelewa kwa urefu sana, sitaki niyarudie. Mimi kama mkuu wa shule kwa naomba zaidi au naomba sana ushirikiano. Ushirikiano hasa wa wazazi na hasa wazazi wenzangu. Itakuwa haina maana sana kama majengo ni mazuri kiasi hiki na nguvu kubwa sana imetumika kiasi hiki, alafu mwisho wa siku wanafunzi wafeli. Kwa sio jambo zuri, jambo ambalo halipendezi sana. Tunategemea na wale wengine wote walioko hapa wanategemea kwamba majengo haya yataenda kuleta matokeo chanya, kwa maana kwamba wanafunzi wetu waweze kufika pale ambapo wanataka kufika. Kwa mfano, wanafunzi leo nimewapokea wale pale mnawaona. Kila mwanafunzi aliyekuja pale nilikuwa nikimuuliza, wewe unataka kuwa nani? Siku za mbeleni unataka kuwa nani? Kila mmoja ametoa au amenipa maoni yake au maono yake na future yake au kesho yake itakuwaje. Wengine wamesema wanataka kuwa maengineer, watutengenezee barabara mpaka huku shuleni. Wengine wanataka kuwa madaktari, sababu na sisi naye wakati huo tutakuwa tunatembea na fimbo, wakati wenyewe wanakuwa na umri kama wa kwetu sisi. Wengine wamesema wanataka kuwa manesi, wengine wanasema wanataka kurusha ndege juu na kadhalika. Kila mwanafunzi pale unayemuona, ndugu mgeni rasmi, ana ndoto yake. Ana ndoto yake ya kwamba maisha yuko mbeleni anataka kuja kuwa nani. Sasa mimi nimeichukulia ile ndoto kwa umuhimu mkubwa sana. Kwa umakini mkubwa sana. Kiasi kwamba sasa nikiangalia hapa naona kuna kazi mbili tu. Mwanafunzi huyu anapitia wapi katika safari yake hii ya kutimiza ndoto yake? Anapitia almost katika maeneo matatu. Kwanza kwa mwalimu, wanakuja shuleni. Pili, wakitoka shuleni wanaenda nyumbani. Wakitoka nyumbani wanaenda mtaani. Sasa maeneo haya matatu ni maeneo ya kuangalia sana. Kwa hiyo napenda kuwashauri wazazi wenzangu tuwe na utaratibu wa kuwafuatilia wanafunzi hawa, kuwafuatilia watoto wetu. Hata akija nyumbani, hata kama ufahamu chochote, hujui Kiingereza, labda umeishia la 4 mzazi, lakini mwambie mwanafunzi, leta mfuko wako hapa wa madaftari. Hebu fungua hapa nione. Hapa unaona amesaishiwa, hapa amepata, hapa amekosa. Unamwambia kwa nini hapa umekosa? Ataelezea pale. Na jinsi anavyoona ukaribu wako mzazi na yeye mwanafunzi, ndivyo anavyoweza kupata hamasa zaidi ya kuweza kutimiza ile ndoto yake.